Mkandarasi yuko wapi?
Huyu hapa
Ah.
Sasa sana kikubwa ni kuzuia ile nani ukuta usiwe na afu kingine kupunguza gharama na mapambo.
Na mapambo. Sasa mapambo kwa
Lakini hapo patazibwa.
Hilo tundu hilo.
Litazibwa. Patakuwa pako wazi.
Kwa hiyo mwisho patanyoka kabisa huku.
Patanyoka pote.
Barabara
Huko ukiangalia kwa picha ishaanza kuonekana.
Kwa kuna maeneo
huku imeshajazwa. Haipo kabisa.
Yeah,
Mita 1 huko haipo kabisa. Utaifungua mpaka sekondari na uingie huku utokee huku. Ina maana ambayo inafadhiliwa na World Bank kwenye mradi wa kuondoa vikwazo. Na vijijini walipata ile pale 200 553, mjini ilipata hii hapa daraja ambalo hili nilikuwa ni nguvu ya chini ambalo mkandarasi anajenga anaitwa Nguruka Construction. Mkataba atakao kamilike mwezi wa 11, lakini kwa spidi tumeanza mwezi wa 6. Kwa spidi anayoenda anaweza kumaliza. Kwa sababu hapa alipofika Yes, na umeanza mwezi wa 6 juzi.
Novemba ya mwaka huu.
Ni kweli.
Lakini Novemba atakao kamilika na anavyoenda mkandarasi mwenyewe yupo hapa anaweza kuambia anamaliza. Anavyoenda kaanza juzi. Mkandarasi ndio
Ndugu Abdul Ngelio, mkurugenzi wa Nguruka Construction Limited, ndio unatekeleza huu mradi hapa.
Unaanza lini unamaliza lini?
Umeanza tarehe 10 mwezi wa 6 na unaisha tarehe 11 mwezi wa 11.
11 mwezi wa 11.
Una uhakika utakuwa umekamilika?
Utaisha kwa sababu kazi kubwa ni daraja, lakini hizo
Na uzuri fedha sio shida.
Fedha
Yaani ukiomba
nikiomba wala haina tatizo.
Hajaomba anapaka sasa. Anapambana nayo aombe akifika mbali.
Hongera.
Basi wewe ni gentleman.
Kwa hata hivyo tulikuwa kuna miradi ambayo tushaifanya mpaka leo hatujalipwa, tumelipwa kidogo sana. Unaona Sio ya World Bank.
Na yenyewe ni ya World Bank.
Ya serikali.
Ambayo ingetusaidia ku speed up hii kazi.
Na yeye naye anadai.
Inaonekana kuna erosion kubwa
Ndio maana daraja ilikuwa pana.
Pana meguka sana.
Hapa tuna gabion, atajenga gabion za chuma na nini waya zile na mawe. Tutajenga gabion hapa na upande wa gabion. Hapa atakata mlima kidogo, atajenga gabion ku protect ili isiendelee hapo chini.
Maana ndo ile ardhi inayotembea.
Inakatika. Na alipomaliza pale atajengea gabion hapo kwenda hivyo mpaka pale. Na upande huu inabidi anakata hapo alipoishia, atakata kaka mlima watoto waliokaa hapo. Mpaka tokeze pale anajengea nayo gabion. Lakini kwa upana huu haiwezi kwenda.
Hapa gari lolote
Gari inapita. Shida ni labda yale masemi trailer kwa ajili ya yani mtambo kwa ajili ya upana. Ama daraja ya mawe ni madogo, ya mita 4.5. Na yale mtambo kama madoza yale haiwezi. Lakini gari linapita lolote.
Lakini kutakuwa na kingo zozote?
Inajengwa na kingo vizuri. Wewe utaliona na kingo vizuri kabisa.
Na kama ameanza tarehe 10 mwezi wa 6 kwa spidi hii, lazima tukupongeze Bwana Idi. Hongera sana. Na sisi tunakutakia kila la heri tu ili ukamilishe. Na wasimamizi wetu pia tunawapongeza. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbunge. Kweli Mheshimiwa Mbunge amepiga kelele sana, ametafuta namna wadau mbalimbali, na ukizingatia mwaka 2020 wakati tunakuja kwenye hii kata kuomba kura, miongoni mwa vitu ambavyo wananchi wa Nyansha waliviomba kwa nguvu zote ni pamoja na hili daraja. Na nakumbuka mgombea wetu wakati huo Profesa Ndalichako aliahidi kwamba hili daraja halitatushinda. Kwa hiyo tunampongeza kwa kweli kwa kutimiza hii ahadi.